Zuchu, she's a genius. Zuchu amejifungua na amejifungua mtoto wa msichana. Congratulations to Zuchu and Diamond. In fact, Zuchu anafaa patiwe maua yake sababu Zuchu ametrend for the all 3 months without music, without doing anything. Kile kenye Zuchu amefanya, Zuchu amecheza na akili ya watu. Kwanza ameanza na breakup issues, akaweka breakup issues ikaenda for almost one month, akachapa watu na issue gani? Issue moja. Issue ya pili alipiga nao watu ni ati anataka kujiondoa kwa WCB. Akapiga watu na hiyo maneno, akapiga watu na neno. Saizi Zuchu amejifungua na amejifungua mtoto wa msichana. Okay, to my advice to Bongo artist, saizi punguzeni hizi maumbea zenyu. Saizi story ni ya Zuchu. Saizi hata Harmonize afanye nini, Harmonize hawezi trend. Harmonize hata ufanye nini, sahii hata upige gani, ufanye nini na Kajala, huwezi ukatrend. Saizi trending ambayo itakuwa inaendelea for the whole month again ni mtoto wa Zuchu. Imagine kama ile ilikuwa ni mimba na ili trend. Imagine kama nilikuwa ni breakup na ili trend. Je, saizi mtoto amezaliwa, mtoto wa King and Queen of Bongo Flava. Okay, that is just to say congratulations to Diamond and Zuchu. Okay, the second thing, hii story ya Zuchu ilizima paka breakup ya Kajala na Harmonize. Umejua Harmonize na Kajala wali break up within that short period. Yaani Harmonize imefika mahali hawezi fanya anything bila kiki. Yaani Harmonize imefika mahali Harmonize tu amebaki tu. Yaani Harmonize ameisha. Let us be honest. The truth is Harmonize ameisha. Harmonize kama si kiki, Harmonize hawezi toboa. Harmonize ameisha. Na that is the honest truth. Mpende msipende watu wa Bongo, Harmonize ameisha. Harmonize kama anaweza kuenda kuperform kwa stand. Imagine stand is a crowd place yenye watu wanafanya biashara tofauti tofauti. Kuna watu wanapiga biashara za magari, wengine wanaenda sehemu fulani, mmoja unatoka Mwanza unaenda Arusha. Hiyo ndio place ambayo inaitwa stand, stage ya gari, stage ya pikipiki. Harmonize anapiga show sehemu kama hiyo, ambapo hata atuite Yami, Yami bado ni mdogo sana kwa Harmonize kimziki, na imagine Yami hawezi kubali, sababu inarudisha hadhi ya mwanamuziki chini. So Harmonize kweli, hata kama ni pesa, Harmonize kwa hiyo show ya stage ama show ya stand alirudisha hadhi yake chini. In fact, ukitaka kupata mwanamuziki mwenye hadhi yake imerudi chini sana, hawezi patikana top 3. Saizi top 3 in East Africa huwezi hesabu Harmonize. Harmonize hayuko on top. In fact top 10 Harmonize hapatikani saizi. Saizi mtu mwenye ameenda akavisha ile pete ya Harmonize ni Marioo. Marioo mwenye ameoa msichana wa Kajala ndiye saizi ninaweza sema ni top 3. In fact wanasema Rayvanny ameisha. Rayvanny hajaisha. Rayvanny is still Rayvanny. In fact vitu yenye Rayvanny alifanya back 3 years ago ndio vitu ambayo bado inamlisha. Watu wanasema ati Rayvanny ana trending song. Trending song haiwezi fanya tuishi. Rayvanny vitu ambayo alifanya for the last 4 years, 5 years nobody inamlisha. Rayvanny juzi juzi ametoka kupiga show kubwa Ufaransa. Rayvanny juzi juzi ametoka side za Colombia. Juzi juzi Rayvanny amepiga show Kenya. Sasa nyinyi mnategemea Rayvanny aende wapi? Global tour Rayvanny anaenda. Mliona juzi hata kama alijipeleka kwenda kupiga show ya FIFA, Rayvanny bado ametengeneza tu jina pale. In fact alitengeneza kitu yenye hata Harmonize hajatengeneza. Alistep kwa kiatu yenye Diamond wako ndo wako anavaa. So Rayvanny pia apewe tu maua yake. But story na Harmonize, Harmonize is gone. Yaani Harmonize ameenda, Harmonize hayuko kimuziki. Harmonize in fact mimi kwangu naweza sema Harmonize ndo mtu mwenye anarudi chini kwa kasi. Mimi advice moja naweza pea Harmonize ni moja. Vitu mbili tu. Harmonize afocus kwa mziki yake, Harmonize awache kiki, na Harmonize afocus tu ni mziki tu. Story na mapenzi na mara Kajala huku, story na Kajala imeisha. Yaani Kajala hata afanye nini hawezi trend. So story na Harmonize na Kajala hata sasa hivi ufanye nini hatuwezi, yaani hakuna, imeenda. Okay, the third thing, ukitaka kujua story ya Zuchu imefanya the whole industry of Bongo ime like side za Zuchu. Zuchu amefanya paka Nandy Festival haisikiki. Ukitaka kujua tu Zuchu ako very powerful. Nandy Festival, Nandy amekuwa na festival nyingine kubwa sana, hata ikuwa nasikika. Marioo juzi ameperform yesterday, ilikuwa ni Saturday na Friday. Marioo ameperform. Imagine show ya Marioo haijasikika sana. Saizi ukiangalia kwa hizi media, the only person ambaye anaongelewa ni Zuchu, mimba ya Zuchu. Saizi mtoto amezaliwa. Saizi ndio maana mimi napeana free advice kwa Bongo artist. Ukitaka kupata nafasi ya kutoa saizi, kama ulikuwa na uwezo wa kutoa ngoma yako, then usitoe kwa wakati huu. Wacha utoe hata kama ni baada ya miezi 2, sababu ngoma yako haita trend. Haita trend. Saizi ni maneno ni Zuchu A to Z. Hii mwaka tu itaisha tuna Zuchu. Let us be honest. Ule msichana ni genius and tunampa maua yake kwa kufanya hivyo. Umejua kimuziki inataka kiki kingine kidogo ndio at least pia usonge. Harmonize alifanya hivyo kiki, lakini alifanya too much. Yeye alikuwa na fight Diamond. Na in fact mtu mwenye ameharibia Harmonize pia maisha ni Diamond. Sababu hizi kiki yenye Harmonize alikuwa anatengeneza mara kutusi Diamond na familia yake, hizi vitu zimefanya Harmonize ana hata endorsement hata moja. Let us be honest. Umejua Diamond ni kampuni kubwa. Diamond ni dunia. Hiyo na mimi nasema Diamond is a very big, yani ni kitu kingine, ni mwanamuziki mwingine mkubwa sana. The moment umeanza kumwingilia, unamtusi, it's like unatusi Salman Khan wa Bollywood. Imagine umeingia kwa Khan of Bollywood, unaanza kutusi Salman Khan, Shah Rukh Khan. Angalia venye maisha ya Vivek Oberoi, ule actor wa Bollywood iliisha. The moment Vivek Oberoi alianza kupigana na Salman Khan, that is the moment yenye maisha ya Vivek Oberoi iliisha ki Bollywood. Vivek Oberoi ilifika mahali hata akipiga show yoyote haiendi, hata akijaribu kuitisha acting any hakuwa anapata anything. Sababu gani? Alipiga one of the biggest, alikuwa anatusi one of the biggest Bollywood actor ambapo alikuwa anaitwa Salman Khan. Salman Khan is a Bollywood actor. Sasa imagine Harmonize pia alikuwa anatusi one of his biggest mentor. Mentor mkubwa mwenye amesha mentor wanamuziki wengi ni Diamond Platnumz. Let us be honest. Diamond amefanya kazi kubwa kule Bongo. And that is the honest truth. Upende usipende. Hata saizi ukianza kuhesabu the richest in East Africa ni Diamond. The most branded ni Diamond. Yaani mtu kama huyu unataka kumtoaje kwa limelight? Huwezi mtoa Diamond kwa limelight. So kile kenye iliharibia Harmonize jina, kile kenye ilifanya Harmonize hawezi pata endorsement, kwa sababu Harmonize anatoa ngoma back to back. Angalia juzi ametoa ngoma na Darasa. Hiyo ngoma iko wapi? Ukitaka kujua Harmonize ameisha kimziki, Harmonize yani anaisha almost everything. The only thing yenye Harmonize bado hajafanya ni kuweka nini yake wazi, kuweka yani mali yake wazi. Because I'm very sure hata saizi kifedha Harmonize ako chini sana. Compare to 5 years ama 3 years ago. So kile kenye Harmonize alifanya nao vibaya ni kutumia kiki kuhusu Diamond. Angalia Mbosso. Mbosso ana trend na ngoma yake. Fanya ngoma fanya kazi, kazi yako ionekane. Mbosso si utapata Mbosso ametusi Diamond, utapata siji Mbosso amefanya kiki na nini, utapata Lava Lava ametusi Diamond. Huwezi tusi bosi yako mwenye aliwahi kupatia kitu, huwezi. Even God will curse you, everybody will curse you. Na hilo ndio kitu ambaye Harmonize anapitia saa hizi. Yeah. So to whoever mwenye ana watch hii nini, make sure umesubscribe, umelike hii video na ambieni Harmonize wa Bongo afocus kwa muziki, awachane na maneno ya kiki ya mapenzi. Mapenzi haipeleki mtu yoyote mahali popote. The only thing ambao utakuwa unatumia, utakuwa na spend your energy, your money, your wealth on that love. Mapenzi haipeleki mtu anywhere. So Harmonize, advice naweza pata Harmonize afocus kwa muziki na rudi back to venye alikuwa the Konde Gang yenye alianza nayo. Si sati Harmonize wa saizi, Harmonize mwa Kajala, sijui kwenye Kajala ameenda Harmonize hako. Harmonize achane na maneno ya Kajala. Mapenzi ni kwa nyumba. Ikifika maneno ya nje, wewe fanya kazi. Si ati maneno ya Kajala, mara umeenda Kajala ameenda huko, ameenda kutoa sijui video gani, Harmonize amemfuata. So That is advice za patia Harmonize. Na kwa wanamuziki wa Bongo saizi, wanamuziki wa East Africa sana sana, sahii ukitoa ngoma, make sure ngoma yako, then the only thing ambayo inaweza fanya ngoma yako saizi hit, unless umefanya kitu moja, make sure ume spend time yako kwa hiyo mziki yako na uinvest kwa mziki yako vizuri, yani promotion ikuwe juu sana, sababu saizi kiki ya Zuchu iko on top of his level. Imagine that was just ati alikuwa pregnant, saizi amezaa. Imagine sahii ni kuzaa, kesho kesho nasikia mtoto amekohoa, wa content creators ndio hiyo, sijui nani ndo hawa ha? Saizi ni kubaya sana. So to everybody, happy Sunday na mjua mnawapenda sana. Thank you.